Naibu Kamishna wa Bungoma Mashariki Abdi Fati Mahmoud amewarai wakazi wa eneo hilo kuanzisha sehemu ya kukuza miche ili kutatua tatizo la uhaba wa mvua na kupunguza gharama yake. Akizungumza baada ya kuongoza zoezi la upanzi wa miche zaidi ya 1000 katika shule ya msingi ya upili ya Bisunu wadi ya Malakisi-Kulisiru, Mahmoud amesisitiza umuhimu wa kila mmoja kuanzisha eneo la kukuza miche, akisema hatua hiyo itapunguza gharama ya kununua miche hiyo kando na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Na tutunze mazingira yetu, tutunze mazingira yetu ili tupate mvua ya kutosha. Mimi mahali natoka inaitwa Mandera. Mandera hakuna mvua for the last 3 years, hatujaona mvua. It is a desert. Lakini nyinyi muangalie baraka ya Mwenyezi Mungu inanyesha kila siku, sio? Let's take opportunity na tupande miti, forest cover. Mnajua kwamba rais wetu wa nchi amesema kwamba tuongeze forest cover ya area zetu na tutapanda miti bilioni 15 katika nchi yetu ya Kenya.
DCC kuja kutuletea miti na Madam Forester, na ninajua ya kwamba tutapanda hizi miti. Mwaka jana tulipanda miti 400, alafu zile zinaitwa eucalyptus zilikuwa 100, zote zilisurvive. Tukapanda pinus zikasurvive. Grevillea ndio zilituleta chini sana na cypress, lakini mwaka huu najua Mungu atatusaidia zipone.
As a student, you should adopt this initiative of adopt a tree. You nurture it until it grows to maturity. So as we do that, our environment will be clean.